Kabisa ijakaa chini.
Eka eka.
Heka heka zilikuwepo ni nyingi.
Mm.
Nimekaa zangu hivi kama saa 4 akanipigia simu yule msichana, kwa sababu alioleta vile vitu pale alileta yule msichana wangu aliokuwa anasoma form 6.
Mm. Mm.
Aloleta vitu ndio huyo, alobaki nyumbani ndio yule msichana wangu wa kazi.
Mm.
Kanipigia simu kaniambia, dada, humu ndani itakuwa kuna mfuko uliuacha una hela, humu ndani kuna hela zinapeperuka.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia kuna hela zinapeperuka, akaniambia kuna hela 10,000 10,000 zinapeperuka, lakini hata sijui zinatokea wapi. Naziokota sebuleni, lakini nikijaribu kuingia jikoni nakuta kuna nyingine, nimezichukua zote, nimeingia huko, lakini sijui hizi hela zinatokea sehemu gani.
Mhm.
Nikamwambia wewe zikusanye tu ziweke sehemu hizo hela, kwa sababu ndani kuna hela nilikuwepo nimeweka, umeona? Kwa sababu ya ile kupeleka hela benki mara kwa mara, kupeleka benki mara kwa mara, kuna namna fulani hivi ilikuwepo inanipa hope kwenye usalama.
Mm.
Kwa hiyo muda mwingine nilikuwepo nikienda ofisini kupiga hesabu ya mauzo ni nini, hela nyingine nilikuwepo narudi nyumbani. Kwa hiyo nikajua kabisa ni hela ambazo ziko ndani mle chumbani kwangu.
Mm.
Wakati namaliza kupiga hiyo simu, sikuwepo kama unaongea na simu hivi, simu nyingine ikiwa inaingia, si unaona inaingia kwa juu, unaiona simu inavyoingia, inaingia simu ya mwanangu mwingine wa kiume ambaye yupo nyumbani na nani na baba.
Ya, unaona pale. Mm.
Ananipigia simu ananiambia kuna tatizo, nikamwambia tatizo gani? Akakata simu.
Mhm.
Akaniuliza upo na fulani ambao ndio mwanaume nilozaa naye.
Mhm.
Nikamwambia inahisi uko kantini, uko nje anakula.
Mm.
Akaniambia mbona hapokei simu? Nikasema ngoja mimi nimpigie. Nikachukua simu yangu nikapiga, nikamwambia mdogo wako anakutafuta, mbona simu upokei?
Mm.
Akaniambia mimi sijui alikuwa anaongea nini bwana, mimi sijajua kama ni muhimu. Nikamwambia ni muhimu, naomba pokea simu yake msikize asema nini.
Mhm.
Basi akapokea. Alipopokea imepita kama dakika 20, yule akawa amekuja kwenye chumba changu.
Mhm.
Akaniambia naomba simu yako, mimi simu yangu inanisumbua, naomba simu yako.
Mm.
Nikamwambia simu yako inakusumbua kitu gani? Unaona kabisa mimi hapa ndani nimekaa nimeboeka. Kinachonipa kampani ni hiyo hiyo simu yangu, ndo naangalia angalia kwenye social media kinaendelea kitu gani. Sana sana niko na Google hivi vitu vinavyomsumbua mtoto, sijui kwenye tobo la moyo, sijui operation, mtoto anarecover muda gani, ndo niko nimekaa na simu yangu muda mrefu mwenyewe najiangalizia.
Mm.
Ila akaja tena naomba simu yako atumie kidogo niendelee na mambo yangu.
Mhm.
Ushanielewa mpaka hapo eh?
Eh, ndio ndio.
Mhm. Imepita sasa pale anakuja mtu anakuja kumwangalia mtu saa 6 inakuwaga mpaka saa ngapi? Mpaka saa 8.
Mm.
Alafu si saa 8 wanakuja wengine hivyo. Kwa hiyo kule nje kukawa kuna movement ya watu, nikawa naona shida kutoka na watoto kupita, kwa sababu watu wanakuwa na haraka kwenda kuangalia wagonjwa wao, watu wanakimbizana wodini.
Mhm.
Unakuwa yaani ule muda ambao watu wamefunguliwa kuingia kuangalia wagonjwa wao, kunakuwa kuna heka heka sana pale nje.
Mm. Mm. Mambo ni mengi kidogo.
Ehe, basi mimi nikaona mimi simu yangu mbona nakaa nayo huyu arudishi kwa wakati.
Mm.
Basi nikawa nimeshika simu yangu ambayo haina vitu vingi, yani ina picha picha zangu za ofisi za nini, yani siwezi kuitumia kama ile simu nyingine.
Mm. Mm.
Sijakaa saa mimi nashangaa nakuja kugongewa pale, umeona, kwa sababu pale unakuja kuulizwa kuna mgeni wako anaitwa fulani bini fulani, upo umeridhia kuja kukuona kama upo image, kama upo private room.
Mm. Mm. Okay.
Hasa alokuja pale ni ndugu yangu wa kiume, na muda huo alikuwa yuko Zanzibar hivyo, lakini ghafla kashafika, nikawaza huyu taarifa mimi kulazwa kapewa na nani?
Mhm.
Kwa sababu mimi sijampigia, labda kaambiwa na baba, na kama kaambiwa na baba atakuwa kapanda boti ya saa ngapi?
Mm.
Saa hii kashafika hapa.
Mbona mapema?
Mbona mapema? Lakini kaona ya duniani, labda baba alimjuza kwamba nina mtihani, nimeuguliwa, kaona dada yangu tena si akapata shida, ngoja niende nimuone.
Mm. Mm.
Kumbe hakuwa yuko peke yake, yupo na ule mwanaume ambaye nilifunga naye ndoa Zanzibar.
Mhm.
Wakaja pale, vipi, unaendeleaje? Endelea salama. Huyo mjomba nikamwambia endelea salama mpaka tena ifike saa 8 ndo nitaita kwenda kumwangalia. Wananiambia kwamba kazinduka, lakini sioni kama macho anafungua. Naelekezwa tu na kimashine chao kile kinapiga pipi pipi, kinacheza cheza baba kama tatuu ilivyochorwa kwenye mikono ya watu.
Mm. Mhm.
Mara mishale mishale ingine imepanda ingine imeshuka, sijui madudude gani. Naelekezwa vitu ambavyo hata sivielewi, basi naishi na mimi kwa matumaini kufuatisha ile mashine.
Mhm.
Nimekaa pale wanatia story, lakini hawako sawa. Ule ndugu yangu wa kiume na mwana macho yake amevimba kwa sababu ile mweupe kama mie, na akitokwa akiwepo na shida yote sura inamuya nyekundu.
Mm. Mm.
Ehe, namuona yuko sawa, mimi najiuliza nini au joto la mle ndani. Ukiangalia joto sio kweli. Huyo ana shida gani? Au ananiwazia mitihani yangu mimi? Basi mimi nikawa namwambia mdogo wangu usijali ya duniani.
Mm. Mhm.
Mitihani tumeumbiwa binadamu, sio kama hivyo unakuja mtoto wa kiume muoga, Kama wataka kulia kisa dada yako mmelazwa, watoto wana changamoto, wewe tena unakuwa mnyonge unalia.
Unampa moyo.
Nampa moyo. Sasa mimi navyoendelea kuongea vile ule machozi anazidi kumtoka. Sasa nikajiuliza ana shida gani jamani, mbona imekwepo hivi? Sielewi sasa muda huo chochote. Yaani mimi nipo kama nilivyo. Umeona? Mimi namuuliza huyu bwanangu Mfaume, namwambia Mfaume huyu ana nini? Mbona anajilizaliza mtoto wa kiume, ana shida gani? Ninavyoendelea kuongea yule ndo anaendelea kulia. Afu kamshika mtoto wangu mmoja akamshika sasa, anasimama naye anajifanya kumbembeleza kuangalia pembeni, lakini mwanaume analia, mwanaume analia kweli kweli. Mimi namuuliza Mfaume, Mfaume ana shida gani?
Kuna nini?
Kuna nini? Mbona mnanichanganya? Sasa nilivyoona Mfaume mwenyewe kuongea ongea kajinamia, mimi ikabidi ninyanyuka pale kwenye kitanda. Nimweke yule mtoto chini, mimi nimfuate yule kaka, nimtoe kwanza yule mtoto nimuongeleshe. Kuna shida gani? Aniambii. Umeona? Mimi nikaona sasa nachanganyikiwa, nikaanza kupanic, nawauliza, jamani kuna shida gani? Haniambii, akaanza kulia. Umeona? Alivyokuwa analia ananiambia nani? Ananiambia Alfani. Dada Alfani. Namwambia Alfani, Alfani kafanyaje? Alfani ni kakaangu watatu. Tuna dada yetu mkubwa, tuna kakaangu mwingine, alafu kuna huyu Alfani. Anaambia dada Alfani. Naomba Alfani anafanya akapata shida gani? Alfani ni engineer, electrical engineering anafanya hizo kazi. Dada Alfani, nimwambia ndio Alfani kafanyaje? Sasa nilipokuwa naendelea kuongea Alfani alafu analia, mimi yani tayari kichwa changu kishafanya nini? Kishachanganyikiwa mara mbili. Nikaona huyu anababaisha habari, anatapua tapua mambo, analeta mashahiri, kuongea haongei. Nikamfuata huyu mwanaume nikamwambia, embo ongea kama mwanaume rijali ambaye Mwenyezi Mungu kakupa koo, kakupa stara, wajua msiba, wajua harusi, wajua kila kitu. Embo niambie kuna shida gani? Kaniambia Alfani kapata ajali kazini kwao, kapigwa shoti. Kapigwa shoti imekuwaje? Alfani kafariki. Nikaona kama wamechanganyikiwa, yani kama wanachokiongea hawakielewi. Nikamwambia Alfani, Alfani. Akaniambia yeye Alfani. Alfani kapata ajali kazini kwake, kuna shoti imetokea, kafariki. Ndo tumepigiwa simu. Ndo mmepigiwa simu. Mimi nikawa na ujasiri wa kuchukua simu yake yeye. Sasa kumbuka simu yangu aliichukua ile mwanaume nilozaa naye, hajairudisha mpaka muda ule. Kwa hiyo mimi nikajikuta nimechukua simu ya huyu, nimeanza kufanyaje? Kupiga. Umeona? Nimeanza kupiga simu. Napiga simu ya yule haipatikani. Sasa pale nilivyochukua simu yake zinakuja kuona conversation alivyochati na ndugu zangu wengine. Kweli Alfani kafanyaje? Kafariki, hatunaye.
Umethibitisha.
Mie nilijikuta nimeshuka bila kuegemea ukuta, nimeshuka kama roboti, nimekalia chini pa kwenye sakafu. Cha kuongea sina, nimeduaa. Machozi hayanitoki, nipo kama yule mtu ambaye umepigwa na ubumbuazi. Nimepigwa na ubumbuazi, kitu ambacho nakifanya sikielewi.
Yaani majanga juu ya majanga.
Majanga juu ya majanga. Hapo na hapo yule mwanaume si ndo ananyanyuka akabeba mtoto wangu mmoja, alafu mwingine kambeba huyo alokuja naye, huyu alokuja naye Mfaume. Umeona? Mfaume sasa ndo kabeba mtoto wangu mmoja, mwanaume nilofunga naye ndoa kabeba mtoto wangu mwingine, sasa ndo ananisogelea pale chini ili wanyanyue. Huku na penyewe daktari nimekuja kuleti kugongewa. Kumbe simu yangu inapigiwa kwamba mimi niende ni muda wa kumuona mtoto, lakini yani pale wanakupigia simu. Lakini simu kumbuka na yule mwanaume nilozaa naye. Kwa hiyo walipokuja kugundua yuko chumba fulani, ndio nesi akaja pale kuuliza kwamba anahitajika kwa nani? Kwa daktari. Umeona? Yaani pale kunyanyuka siwezi kwanza, yule nesi mwenyewe kashangaa kanikuta chini, anauliza kuna shida gani au kapoteza fahamu au nini. Anamwambia kuna matatizo kidogo, kafikwa na msiba, kafikwa na sasa yule nesi akajua labda msiba si wa nani, akasema kwamba anahitajika kwa daktari, jikaze dada, simama. Ndio akanisimamisha pale, nesi akawa amenishikilia mkono kunipeleka kwa daktari. Kunipeleka kwa daktari, sasa daktari kwenye kile chumba hayupo.
Na naona wanakimbizana tena kwenye kile chumba ambacho mimi naenda kumwangalia mwanangu, naona watu wanakimbizana wanaingia mle. Mie nikasubirishwa pale nje. Sasa niliposubirishwa pale nje, mimi siwazi tena cha huyo mtoto ambaye yupo huko kwenye wanamhangaikia huko kwenye ICU. Nawaza huko Alfani kilikompata Alfani. Wamekaa mle, wamekaa wamekaa wamekaa, katoka daktari. Yupo na wenzie kama wawili. Mimi nilichofanya nilinyanyuka tu. Sikumuuliza vipi wala nilivyomuona tu mimi nikanyanyuka, maana yake yeye direct akawa ananifuata mie kuja kuniambia nilichokuwa ananiambia. Akaniambia, dada samahani, sio mpango wa Mwenyezi Mungu. Mtoto hatunaye. Tumejaribu kadri ya uwezo wetu, lakini hali imebadilika ghafla, mtoto hatunaye. Pale ndo nilivyoona giza. Yaani sio kusikia kizunguzungu, niliona kiza kwenye macho. Wale sio wamevaa makoti yao yale meupe, wamevaa vaa na madude madude yao, si maclothes manini. Mimi pale paliingia kiza, palikuwa usiku kama wa saa 8 ghafla. Watu nawasikia wanavyoongea lakini nakuwa siwaoni.
Nice.
Yaani watu nasikia kabisa anapoendelea kuongea sijui nini anaendelea kuongea ongea, namsikia lakini yani simuoni. Yaani naona kiza sasa, nikaanza na nikawa naanza kufuta macho. Sasa ile anavyoongea mara kwanza ile kwamba naanza kuona kiza, mimi si nilielewa kwamba naona kiza. Sasa nikawa nafuta macho ili nimsikilize vizuri, lakini alichoongea cha kwanza nimemsikia. Nikamwambia unasema, akawa amesogea sasa daktari, kwa sababu alinihisi kama mimi nataka nidondoke. Aliposogea sana nataka kunishika kwenye bega, kweli mimi najiona ambavyo naelekea chini.
Yaani unakosa nguvu.
Nakosa nguvu, yani naishiwa nguvu, nachoka. Nimeshuka mpaka chini nilivyojigonga, nimesikia kabisa nimejigonga. Yaani nasikia na wanavyoongea, lakini kuna hali fulani hivi sijiwezi.
Huwezi kujitetea.
Baadaye kabisa tena kusikia ikawa imekata. Na kuja kupata fahamu ile ilikuwepo kama ni saa 7 hivi naenda saa 8. Na kuja kupata fahamu ilikuwepo ni saa 10, nimewekewa wanaita jipu la maji, sijui ndio jipu la glucose, sijui wanahitaji wenyewe. Nimeamka akili inakuja kupata fahamu niko hospitalini. Aya, nipo hospitalini, kilichonileta nini? Nilikuja na mgonjwa. Mgonjwa yule mwanangu nimeambiwa kashafariki. Alafu kuna mtu mwingine kafariki sijajua ni nani, najaribu kuvuta picha sasa. Kuna mtu mwingine nilikuwa naelekezwa kafariki sijui nani. Sasa alipokuja yule ndugu yangu kwenye kile chumba ambacho nimelazwa mimi, walivyoambiwa kwamba nimezinduka, nilivyomwona ndo nikakumbuka, oh, mfalme kasema Alfani kafariki.
Akili zinaanza kurudi.
Akili zinaanza kurudi sasa muda huo. Basi mie kilio kilio, kumbe yule mwanaume mpaka anakuja kunipora simu, alishapigiwa hiyo taarifa ya msiba. Kwa hiyo akataka mimi simu nisifanyaje, nisipokee. Mtu akaja akaniambia yale maneno, na nilivyokuwepo na presha ya kumsubiria mwanangu huko, mambo akaja akawa ni mengi. Hata nilivyokuja kutuliza kichwa, ile tarehe iliyoandikwa kwenye msalaba ile, ambao msalaba ulionekana mle nyumba tulipokuwa tunakaa Goba, huku kule wapi nyumbani kwa baba Zanzibar, na jeneza likatokea kule Goba, ile ile tarehe ilivyoandikwa. Na ndio kweli ile ile siku ambayo mtoto alifariki.
Mtoto wako sasa.
Ehe. Ilikuwa imeandikwa jina na tarehe. Na kweli.